Shabab, na miongoni mwa sababu za kupelekea vijana leo kupotea, wasailu lilami lmukhtalifatu, ni njia ya vyombo vya habari mbalimbali ambavyo vipo katika zama zetu hizi. Wataathuru bima yuradu fiha, na kuathirika na vitu ambavyo viko ndani ya vyombo hivyo vya habari. Leo kuna mobile simu, kuna laptop, kuna kompyuta, kuna TV. Hivi vitu haina maana ya kwamba nikivitaja eti ni haramu. La, uharamu unakuja pale na matumizi yako unapokwenda kuvitumia. Ndani ya vitu hivi kunapatikaniwa ndani yake Facebook, kunapatikaniwa ndani yake Instagram, ndani yake kunapatikaniwa Twitter, kunapatikana TikTok na mambo mengine mbalimbali. Leo vijana wa Kiislamu wengi wanapotea kwa kupitia hali hii ya mitandao. Ukija upande wa dada zetu leo, mtu anajificha ndani ya chumba akiwa yeye na simu yake, anajirekodi, anajichukua anavyotaka yeye, kisha baada dhalika anarusha TikTok. Yani kajificha asionekane na baba, kajificha asionekane na mama, asionekane na ndugu zake, lakini amerusha TikTok. Amesahau ya kwamba TikTok iko ulimwengu mzima. Uchafu huu kila mtu anapokwenda kuuangalia, kumbuka unaandikiwa dhambi mpaka wakati ule umekufa, umetiwa ndani ya kaburi, umeacha ile akaunti yako ya TikTok ama ya Facebook na kuendelea. Kila anayeangalia ule uchafu ni dhambi zinakufikia ndani ya kaburi lako. Kama kuna sadaqatun jariya fil a'mali saliha, sadaka yenye kuendelea katika matendo mema, ukajenga msikiti, ukachimba kisima, ukajenga madrasa, ukifa thawabu zinakufikia, vile vitu vinatumika. Kadhalika upande wa madhambi, unapoacha kitu ambacho ikiwa watu wanaendelea kukitazama, kumbuka ni dhambi bado zinakufikia wewe ndani ya kaburi lako. Niliona vijana wenye umri takriban miaka 12, 13 mpaka 14 wamekusanyika, wamezama, wanaangalia simu. Unaweza kusema wale vijana wanacheza game. Hasha wakalla, hapana. Vijana wale baada ya kufanya upelelezi wamekaa wanaangalia picha za ngono, wanaangalia wanawake na wanaume wakijamiiana, na ni watoto ambao tunawatarajia wawe watoto wema. Leo mzazi kampa mtoto wake simu, hajui yule mzazi mtoto wake simu anaitumia vipi. Unaweza kumkuta mzazi ana kijisimu kidogo, bora mawasiliano, lakini mtoto wake kamnunulia bonge la simu, anaingia katika kila mtandao anaotaka. Mtoto yule amekaa, mzazi amelala, yeye anaangalia mambo ya ngono usiku kucha. Kijana huyu unamtarajia awe mwema, ndugu yangu katika imani? Hata siku moja. Ndio maana nasema sababu ya pili ya vijana kuweza kupotea kwenye ummati Muhammad ni hivi vyombo vya mawasiliano vya habari mbalimbali, wataathuru bima yuradu fiha, na kuathirika na vile vilivyopo ndani ya mitandao kama hiyo. Fakad rakaza a'dau lislami, hakika wameweka kwa umakini na utulivu maadui wa Uislamu, ala ifsadi shababi, juu ya kuwapoteza vijana wetu hawa, fikiriyan wa akhlaqiyan, kuwapoteza kifikra na kitabia, min khilali hadhihi alwasaili alhadithati, kupitia hivi vyombo ambavyo leo vimezinduliwa. Unapoitumia simu yako vizuri, unaweza kuwa ni alim. Kwa sababu gani? Ndani ya simu kuna kila aina ya kitabu cha dini unachokitaka. Ndani ya simu kuna kila aina ya mawaidha ambayo kwamba unayoyataka. Lakini leo maal asafi shadid, asilimia kubwa ya vijana wanazitumia simu, kompyuta, laptop katika mambo ambayo kwamba ni ya anasa. Leo watu wanatongozana kupitia mitandao hiyo hiyo. Umeona binti kaweka picha yake nzuri pale, sura nzuri, maumbile mazuri, unarusha chambo, kwa lugha ya vijana tunasema unarusha chambo pale, hai, na yeye anakujibu hai. Mambo yanaanzia hapo, tuelewana vizuri eh?
Mimi fulani, sijui mwenzangu ni nani, na yeye anaanza kujitambulisha, mimi naitwa fulani. Mungu kakupendelea, siku anakuumba, yaonekana Mungu alikuwa kapumzika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanamke akishakutiwa haya maneno tu ya ajabu ajabu, analainika kama yai la kukaanga vile. Basi na yeye anakuja, anakuja, watu wanaanza kujuana kupitia mitandao.